Mimi mpumbavu? Unaniona kama sina akili? Ulikuwa unanizunguka kipindi chote hicho.
Unaongelea nini Maribel? Tuko kazini hapa, hapa ni ofisini. Utaharibu kibarua changu.
Kelele bwana wewe, kazi gani? Wacha iharibike, nione hicho kiburi utakipatia wapi. Wakati wote umekuwa ukinifanya mimi kama mpunguani, kama nisiyekuwa na akili, mwanamke niliyechanganyikiwa. Kumbe ulikuwa unanizunguka, unatembea na viwanawake vichafu kutoka uswahilini.
Unaongea kuhusu nini mke wangu? Mbona mimi sikuelewi? Nilikuwa natembea na nani? Eh? Kwa nini unakuja unaniletea lawama za kitu ambacho mimi sijafanya? Una shida gani wewe mwanamke?
Hebu tizama katika simu yako picha ambazo nimekutumia, alafu uniambie hicho ni kitendo gani ambacho ulikuwa unakifanya. Wewe mwanaume ni fedhuli baradhuli mkubwa wewe.
Inawezekanaje? Umetoa wapi hivi vitu? Nani amekupatia hivi vitu?
Usiniletee mchezo mwanaume. Nani amenipatia hivi vitu? Ulifikiri kwamba umeoa mwanamke mjinga, zumbukuku mbumbumbu, asiyejitambua wala asiyejua kitu chochote? Wakati mimi nilikuwa nikikutunza pale nyumbani, nikihangaika mume wangu aweze kukaa vizuri, aweze kula vizuri, aweze kwenda kazini akiwa na furaha. Kumbe wewe ulikuwa unanizunguka na kutembea na wanawake wengine. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho umekosa kwangu? Ni kitu kipi ambacho mimi sikuwahi kukupatia kama mke wako mpaka ukaamua kwenda kutembea na hao vinuka mkojo?
Hapana mke wangu. Hakuna kitu chochote ambacho nimekosa kwako. Unajua wakati wengine sisi wanaume ni tamaa tu, tamaa. Wala mwanamke wangu, hichi ulichokiona hakimaanishi kitu chochote. Mimi nakupenda kwa moyo wote.
Nyamaza wewe! Unanipenda kutokea wapi? Unataka kunilaghai mimi? Mea, nilipoamua kuolewa na wewe, niliamua kuwa na wewe na niliamua kuyaishi maisha yangu nikiwa ndani yako, lakini naona sasa unataka kunichezea. Huu mchezo unaoutaka utakosa kila kitu Mea, hata kazi uliyokuwa nayo. Ninakwenda nyumbani, lakini hakutokuwa na amani.
Ah! Nimeshajiingiza katika shida. Nimejiingiza katika shida. Kila mahali kuna waka moto katika maisha yangu. Huyu mwanamke hata unielewa hata kidogo. Namjua kabisa kwa namna gani ambavyo alivyokuwa asikii wala elewi. Nitamwambiaje Mungu Baba, wewe umechelewa kupata mtoto na mimi natamani kuweza kuitwa baba. Wenzangu wananiuliza vipi huna kizazi, najisikia vibaya. Ah, jamani, leo itakuwaje leo uko nyumbani?
Na wewe usitake kuniambia unataka kunitupia baba yako. Jamani, jamani, nimeshafanya huo usafi ambao mnataka. Mnataka nifagie nini? Ning'oe kabisa na hiyo ardhi? Au ni kitu gani mnachokitaka kutoka kwangu? Jamani, kama mnataka kuniua, ni bora mngechukua kitu mkanipiga tu bastola puf, au mkaniua nisisikie maumivu. Manake maumivu ninayoyasikia hamwezi hata kuweza kufikiria katika vichwa vyenu vidogo ambavyo vimejaa chuki. Washangazi, sijui unachanganyikiwa, sijui vitu gani. Kazi utafanya. Yaani hapa sio kule nyumbani kwako, unaita mfanya kazi, Claudette, unapiga makelele. Hapa umefika kwa bwana Konyagi, bwana Gongo, bwana nani, atakupelekesha vile anavyotaka. Alafu ngoja kwanza nikwambie shangazi, wewe ulivyokuwa kule nyumbani kwako unawapelekesha watu wafanye kazi, unajua hivi ndivyo tulivyokuwa tunajisikia. Yaani wakati mwingine umechoka, hata mtu akisema amechoka unaanza kumfukuza kama punda. Unajisikiaje? Kwa hiyo mmeamua kunilipia, mmeamua kuniendesha vile mnavyotaka. Wacha nikwambie Moana, hiki ni kipindi tu na kinapita. Ipo siku mtahitaji msaada wangu na nitanyanyuka kama mshale niweze kusimamia pale ambapo nilikuwa nimesimamia. Sio kwa mateso haya mnayonipa, mara mnilaze jikoni, mara mninyime chakula, mara mninyime maji ya kunywa. Jamani, vitu vingine hivi mnavyoninyima havina hata maana. Huko kwangu mimi nilikuwa navipata tena vya kutosha. Hebu acha kubweka bweka kama kijibu ambacho hakina meno bwana. Unatutishia kwako kwako. Kwako wewe kuna kazi gani ambayo unafanya mpaka ukapafanya pale pakawa kwako? Pangekuwa kwako ungefukuzwa wewe. Mwanamke kujituma, angalia sasa umefukuzwa huna chochote. Umepauka mwenyewe. Unakuja kuvaa nguo za mamangu kijijini alafu unataka kututishia hapa. Kwako wapi? Wewe ni umewekwa. Hakuna chochote ambacho unachokiingiza katika ile familia zaidi ya chuki, zaidi ya maneno, zaidi ya roho mbaya. Hivyo ndo vitu umebeba, unamiliki. Hebu niambie unamiliki gani kingine? Nini ambacho unamiliki? Labda meno.
Sina muda wa kujielezea sana, kwa sababu hata nao waelezea wenyewe wenyewe hawajielewi. Hebu niacheni jamani, niacheni nitulize kichwa changu, niweze kutengeneza ubongo wangu na kuweza kuukaribisha tena mjini. Unafikiri mimi nitakaa hapa kijijini siku zote? Ai wewe, mimi sijaandikiwa maisha ya namna hii, maisha ya vumbi. Vumbi vumbi, wewe mwenyewe mavumbi na utarudi mavumbini. Mwangalie ulivyokaa kama kituko cha kale, yaani umekaa kama kinyago cha kutisha. Yaani wewe sasa hivi unaanza kupiga kelele mavumbi. Kwanza napoteza muda wangu tu kubishana na kimfanyakazi cha mjomba. Mjomba kakugeuza kama kitoroli wewe. Fanya kazi. Na hapa utafanya kazi ili tunakuandaa. Utakaporudi huko mjini sio unakaa tu, unafanya kazi.
Sijui nifanye nini, kwa sababu naona Meku hawezi kunielewa. Na yule mwanaume mimi nimempenda. Nimempenda kupita kiasi. Yule mwanaume mimi naweza kuishi naye. Yaani ananiacha mimi na urembo wangu wote. Anaenda kuzungumza na mtu ambaye anafagia, ambaye hana hata maana. Ni kama lapa la chooni. Msichana mwenyewe yule kwanza ni mbaya. Hawezi kunikutia hata mimi. Meku, usikute ananiona kama vile msukule au nimevishwa kinyago cha panya. Maanake haiwezekani.
Mama, kiukweli naumia sana nikikuona uko katika kitanda cha hospitali kila wakati. Unapata hasira kupita kiasi. Hebu angalia sasa unaumwa. Umelazwa katika hospitali. Hatuna pesa yoyote. Mama, na tafadhali nakuomba umruhusu Mangi aweze kukutunza, aweze kukuhudumia kama mama yake. Unasema nini? Unasema nini Mansuri? Yaani unataka nimruhusu Mangi aweze kunitunza? Huyo Mangi ni nani? Ni kanyagio gani? Wacha hiyo presa iniue. Ishuke mpaka itetemeshe maini. Ya pasuke pasuke nife. Lakini siwezi kukubali yule mwanaume katika maisha yangu. Na kama umechoka kuweza kunihudumia, niambie. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa, siwezi wala siko tayari kabisa kuweza kumlilia mtu. Wacha nife, wacha nife. Kila mtu atakufa. Mama, sijui ni lini utakuja kuelewa. Hakuna mtu mwingine ambaye atatokea kunioa mimi zaidi yake. Hakuna mtu mwingine ambaye atatokea nitampenda kama Mangi. Hayupo. Kwa sababu amenionyesha kwamba ananijali, ananipenda, ana kidogo. Lakini hicho kidogo tunaweza kutumia sote. Wako wangapi ambao wana vikubwa lakini hawawezi kusaidia wapenzi wao? Mama, Mangi yuko tayari kuweza kukuhudumia. Hii bili ya hapo hospitali tutalipa na nini? Niache niendelee kukaa hapa hospitali. Wako wa Samaria wema watashuka kutoka huko mbinguni, watakuja kunisaidia. Siwezi kubaki hapa kama vile ni mtu ambaye labda nimemkosea Mungu. Sina makosa mengi kiasi hiko. Wewe unaweza kwenda ukale maisha na huyo Mangi, ukafurahie na huyo Mangi. Huna haja hata kukaa na mimi unitizame kama vile kinyago, wala niko sehemu ambayo labda ni makumbusho, watu wanakuja kutizama tizama vitu vilivyo vya kale vilivyochakaa. Wewe nenda na maisha yako. Haya, vipi tena usiku usiku nyumbani kwangu? Kuna kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Kiukweli nimekuja hapa kwa sababu sina mahali popote pa kwenda. Huko nyumbani mambo yameshaharibika. Baada tu ya kusema kwamba nina baba yangu na huyo baba yangu ameniachia mali. Jamani, yule mzee hakufikiria hata mara mbili. Ametuma watesi, wamekuja wamenifukuza. Kwa hiyo nitakuomba unisaidie, kwa sababu wewe kidogo utakuwa umeshapewa pesa. Unisaidie pesa kidogo japo nikalale hoteli. Na kesho nikiamka basi nikapata kuchukua majibu na kuweza kupatiwa na mimi pesa zangu.
Una akili timamu kichwani mwako? Kuna biashara yote ambayo ilikuwa inafanyika baina yetu? Unataka nikupatie pesa? Baba yako yupi ambaye amekuachia pesa? Kuna pesa yoyote ambayo nimepewa na babako? Naenda kalale kaburini kwake, amezikwa huko maporini. Unasubiri nini? Siwezi kukupokea nyumbani kwangu hata dakika moja. Ile dharau ambayo ulikuwa nayo na uliwahi kunionyesha, mimi siwezi hata kidogo. Haijalishi kwamba tutakuwa tumeshare baba, lakini bado wewe sikutambui. Usione nilivyokuja kukufata na kukupa zile taarifa ukafikiri mimi nimekuwa kitu kimoja na wewe.
Sijasema kwamba nataka kulala kwako. Hapana, sitaki kulala kwako. Ninachotaka tuweze kunisaidia jamani, nauli pamoja na pesa ya kulala gesti, hoteli nzuri, na kesho nitakapopatiwa pesa zangu na yule wakili nitakurudishia. Hicho tu ndo ambacho ninachokuomba, kwa sababu sina mtu mwingine ambaye anaweza kunikopesha pesa sasa hivi ya kulala sehemu, na siwezi kulala nje. Unajua mimi ni mtoto wa kike, nawezaje kulala nje jamani? Naomba unisaidie, Kiukweli nimejaribu kupiga simu, hakuna mtu ambaye anashika simu zangu.
Hebu toka nyumbani kwangu, usiniletee upumbavu wewe. Nikukopeshe pesa? Baba yako si tajiri wewe? Si una baba wawili? Eh? Sina pesa kukukopesha wewe. Nenda na usiwahi kurudi hapa tena. Na hata kama ukijua kwamba mzee Michael ni baba yako, tafadhali usiwahi kunitafuta. Nenda kawatafute hao ambao wanaweza kuvumilia upumbavu wako, lakini sio mimi. Mimi ni mke wa mtu, nimeolewa, naishi na mume wangu. Wewe kanyaboya, kanyaga na uondoke.
Dadi, nakuelewa namna unavyojisikia. Natambua kwamba unahitaji kwamba familia yako iwe na furaha, iwe na amani, iwe na umoja, lakini kitu hicho dadi kimeshindikana. Lakini sio kwa wakati wote. Wala hupaswi kujilaumu kwa sababu unaona lawama ambazo zilizoko katika macho yako. Dadi, yawezekana labda hii ni njia kwao ya kujifunza. Wewe umekuwa baba bora sana na umetulea vizuri.
Mwanangu, mbona nimeshindwa kulea wote nyinyi mkawa kitu kimoja? Kwa nini familia yangu imekuja kusambaratika katika kipindi ambacho ni kipindi ambacho nahitaji familia kuliko kitu kingine chochote? Kwa nini nimekuwa sipati amani hata na ule mwanamke ambaye niliyemuoa? Kwa nini nimekuwa ni vurugu, magombano? Mwanangu, najisikia vibaya sana.
Dadi, katika haya maisha hakuna mtu ambaye anapangiwa namna gani ya kuyaishi. Lakini tunaishi kadri ya vile ambavyo tunathamini na kuona utu wa watu wetu ambao tuko nao karibu. Baba, hebu chukulia hilo ni kama funzo ambalo mama na Rian inabidi walipitie. Mimi nakuahidi watarudi hapa nyumbani wakiwa wamejifunza mambo mengi sana. Inabidi mshukuru Mungu hawakufanya vitu vibaya zaidi. Familia yako itakuwepo pamoja tena.
Kiukweli mwanangu, mimi nimechoka. I am so tired. Na hata nikifikiria ni wapi ambapo tunakoelekea sielewi. Katika hiki kipindi ni kipindi ambacho nilikuwa nahitaji sana amani. Nikae, nifikirie vizuri, nifanye mambo kwa uhakika zaidi, kwa sababu nahitaji ninapokuja kuretire niweze kukaa na kula matunda yangu vizuri, lakini naona ni shida tu.
Hapana dadi, upaswi kusema hivyo. Wewe ni mtu mwema. Matunda utakula vizuri, na nakuahidi nitakuwa binti bora. Nitakupigania baba yangu na nitaipigania ile kampuni, na siku zote utafurahia, ninakuhakikishia. Hata Rian atarudi, na ipo siku atatambua umuhimu na thamani yako, na atafanya kazi kwa bidii kama vile unavyotaka.
Yaani sikuoni siku hizi mara nyingi. Unajua, kwa sababu yule mke wangu ni kama kinanda ambacho kimeisha betri. Ana kazi ya kunipigia kelele nyumbani, na ulimwona namna alivyokuwa ni mkorofi. Wakati mwingine naogopa nitahatarisha maisha yako, lakini kiukweli mpenzi wangu, nimekukumbuka sana, na ndio maana nimekuambia leo tuje kuonana hapa. Natumai hali ya hewa na kila kitu kinaruhusu mimi kuweza kuwa na wewe karibu.
Ah, Lazizi wangu wa Shikuku, mi mbona nipo wa kwako tu. Ah, yule mke wako alinitisha jamani, kama bondia anataka mara kuruka sijui sarakasi nini shida? Ah, utakuwa jamani, utakuwa unateseka Shikuku. Na mimi ninavyokupenda sasa. Nikasema huko sijui mubaba wangu roho yake itakuwaje, sijui atakuwa anaendeleaje. Jamani, nilikuwa nikikukumbuka harufu yako mubaba wangu, ndevu zako nilikuwa nikiziona.
We mtoto wewe, unajua mahali pa kunikamata, unanishika vizuri, unanikamata vizuri. Hebu niambie, ni lini tunakwenda kuvunja lile buyu la asali? Unakumbuka siku zile ulinivunjia buyu la asali mpaka nikapata kigugumizi kidogo ning'ate ulimi. Nikajiuliza sasa nakwenda kuwa nani, zombi? Mwanangu, zamani mpenzi wangu, hebu niambie, ni lini tena unaenda kunipa vile vitu vitamu?
Ah, utaniambia tu mwenyewe Shikuku. Unataka lini? Hata sasa hivi mimi naweza kukupatia.
Hai, jamani, moyo wangu Moyo wangu wewe mtoto utausimamisha wewe.
Lakini Lazizi, barafu wa moyo wangu, kuna kitu kimoja ambacho sijakwambia. Pesa jamani, niweze kupendeza, niweze kukuvutia. Yale mavazi uliyonunulia ni machache. Nataka nipendeze. Yaani kila mahali tukipita, waseme kweli huyu mwanaume ni mwanaume wake. Huyu mubaba ni mubaba wake. Penzi wangu, alafu pale nyumbani inabanwa sana. Ulete na hizo pesa tukapange chumba. Wewe unakuja kila wakati. Kiukweli pole sana kwa yote unayopitia kwa ajili ya, kama ni mdogo wangu nitajisikia vibaya zaidi. Lakini nataka nikakuonyeshe. Umemkosa nyumbani, kuna mahali ambapo uwaga nasimama. Nitakupeleka hapo. Alafu utaniambia kama ni yeye. Kama ni yeye, tafadhali nakuomba utakapompatia hivyo vibao, mpatie vibao vichache tu. Usimpige na vibao vingi. Mpe vibao vichache ambavyo atashika adabu na siku nyingine asizoe tena kufanya hivyo. Nataka tu akome, aachane na hizo tabia.
Kwa jinsi nilivyoteseka mama, nitamrafua tu kidogo, nitamrafua tu kidogo, kwa sababu hawezi kunitesa mimi, kabinti kadogo namna ile. Ulipata wapi mdogo wa namna ile jamani? Yuko kama moto, yaani anawaka kama kifuu ambacho kimetupiwa kwenye moto. Amenitetemesha mpaka maini, amenivalisha mpaka vijoroge jamani, navaa vikitu vifupi vimefika huko, ili mradi tu niweze kumvutia yule babu. Lakini wapi? Na mimi nilikuja kuolewa na mzee nikafikiri kwamba hapa nimepata mapumziko, kumbe jamani nimepata makasiriko.
Sasa kwa nini mume wako ameamua kuhangaika na mabinti wadogo? Mbona wewe mke wake bado ni mzuri na una nguvu za kutosha? Na kama huyo mume wako ni mwanaume ambaye amezeeka, kwa nini sasa anakimbizana na hawa mabinti wadogo? Kwa sababu hawa mabinti wadogo jamani, wao hawaangalii kitu kingine. Mimi nadhani kabisa mdogo wangu pale atakakuwa amevutika na pesa, labda kama huyo mume wako ana pesa. Lakini kama wewe mwenyewe unasema hata nyumbani kula kwenu kwa shida, maanake hiyo pesa inapatikana wapi? Yaani mdogo wangu alichompenda huyo baba ni kitu gani?
Utamweza sasa mama. Yule baba alikuwa ni ngumbaru. Yule baba yani ni kama vile ni kituko cha kale. Yawezekana mama mimi sipati hizo pesa, lakini yule binti anaenjoy hizo pesa, anakula hizo pesa za yule mzee. Kiukweli mimi nimeshakula mboga za majani mpaka sasa hivi nakaribia kuwa kijani. Nimekula dagaa dagaa zinaniangalia, zinanikodolea mpaka zinaniuliza, we mama uogopi kutumiza wakati tunaangalia? Yaani ni shida tupo. Na ako kamzee kenyewe unafikiri kanakula, nataka nikavunje hata kamguu.
Ha? Kuvunja tena? Hapana mama. Usije ukamfanyia kitu kibaya kikakuingiza katika matatizo. Tumesema hapa ni kupiga tu. Kwani Flora anaenda wapi na huyu mama? Wamejuana vipi? Mbona kama kuna mpango ambao mimi siuelewi? Flora asije akajiingiza katika matatizo au kuta amemseti mdogo wake kidawa. Yaani na wasiwasi kabisa hapa, kitu kinachoenda kutokea sio kitu kizuri. Sijui ni kwa sababu gani, lakini moyo wangu unaniambia kabisa. Maanake sielewi huyu mama na Flora wamezoeana vipi.
Kumbe alikuwa mke wake Mea. Yaani ananitumia message za vitisho, anafikiri mimi naogopa. Yaani ananitishia kabisa, yaani anataka kutetemesha maini, anafikiri mimi naogopa. Hii balai. Kumbe alikuwa ameoa. Yaani ukimwangalia namna ambavyo alivyokuwa ananidanganya, yani na mimi nikaingia mkeke jamani, nikaanguka kwenye mapenzi. Nikawa napenda jamani, moyo ukawa unafukuta, unaruka huku unaruka kule. Leo yanaenda kunikuta, lakini sitokubali. Nitapigana vita kama mwanamke ngangari, mwanamke ngunguri. Kwani mimi nilisema kwamba aje anichokoze? Mimi ningejuaje kwamba ameoa? Mtu mwenyewe hata hana dalili za kuoa jamani. Nikajua nimeshapata handsome boy, kumbe nilikuwa nimeingia chaka jamani. Sasa huyu mwanamke hizi message za vitisho anamtishia nani? Mimi mwenyewe nishakuwa kitisho.
Nimekwambia simama hapo, simama jamani, simama. Simama wewe Makenge, simama, simama.